Tulizindua theater, yani eneo, huduma za upasuaji katika hospitali ya Mtwango. Wakati narudi tena pale ilikuwa haifanyi kazi. Wenzangu nadhani ni mashahidi, tuko hapa na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa diwani. Tukaambiwa mtu wetu ameenda kusomeshwa. Ndiye ameenda kusoma, narudi lini? Kwa hiyo tukasema ina maana sisi tuendelee kusubiri mtu ameenda kusoma? Tukasema haiwezekani. Tukasema aletwe mwingine kwa sababu madaktari bado wapo. Na inapoambiwa nilikuwa namuuliza diwani, tumeanza upasuaji? Tumesema naam, tumeanza. Upasuaji umeanza na yeye amepeleka ndugu yake pale amefanyiwa upasuaji. Si ndio mheshimiwa diwani? Ni kweli kabisa. Haya ndio matunda ya mheshimiwa mbunge wenu anayopambana nayo kila mara. Na sisi tukiona mtu anamkwamisha tunakwama naye. Kwa hiyo sisi tutoka tuna namna nyingine. Kazi yangu mimi pale ambapo panakwama mimi naenda kukwamua. Kwa sababu mheshimiwa Swalle anapambana kuleta hela, alafu mwingine anatukwamisha, hatuwezi kukwama. Kwa hiyo huyu ni tinga tinga la Lupembe. Kwa sehemu pale ambapo pamekwama kwama, yeye anapita pale, tunangoa, tunaendelea, tunasonga mbele. Mpigeni makofi mheshimiwa mbunge.
Muda wa uchaguzi umekwisha. Tupo kwenye kazi za serikali. Runguya oye! Nimekuja kuambia wana Runguya na wana Mtwango kwamba mimi mbunge wenu niko timamu, niko na afya njema, niko tayari kufanya kazi mlionituma. Runguya oye! Runguya oye! Na hapa Runguya mnanijua, tumeanza pamoja miaka 5 iliyopita. Runguya haikuwa kama leo. Nataka niwahakikishie, mwenyekiti wangu wa kijiji amezungumza vizuri hapa, na niwaambie miaka 5 ijayo Runguya yajayo yanafurahisha. Pigeni makofi mengi sana. Ndugu zangu wana Runguya, tulishakubaliana mimi na ninyi kwamba hapa Runguya kwa sababu ni barabarani lazima tukabadilishe. Na wako watu, Mheshimiwa Katibu wa CCM wilaya, wana tabia ya kusahau tulikotoka. Runguya oye! Hapa Runguya, ndugu viongozi, tumeanza mbali kuwafanyia mabadiliko. Na kwanza hapa Runguya tulianza jambo la kwanza kubwa, kuondoa giza na kuwa mchana. Runguya oye! Watu wa mziki wekeni mzuri, kwa sababu ukisumbua sitawalipa hela. Runguya oye! Runguya. Sasa tulianza jambo la kwanza hapa Runguya. Wana Runguya mliniambia nilipokuwa naingia mimi kwa mbunge wenu kwamba tuna ndoto ya kuifanya Mtwango kuwa mji mdogo. Uongo kweli jamani? Mtwango kweli sio kweli? Nikaibeba ajenda hiyo kwa niaba yenu na kwa nguvu kubwa. Cha kwanza tukakamilisha ujenzi wa kituo cha afya bora chenye huduma karibu zote za msingi. Mama Samia akatupa fedha za x-ray kwa ajili ya operation, gari ya wagonjwa, madaktari. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Idadi ya watu wanaotibiwa hapa Runguya kituo cha afya ni mamia na mamia, ambao zamani wangefuata huduma Mbeya rufaa au kule mkoani Njombe. Leo huduma karibu 90% zinafanyika Runguya. Hayo ni mapinduzi makubwa. Jipigieni makofi wana Runguya na Mtwango. Jambo la pili, wana Runguya, pamoja na kuwa mjini hapa ilikuwa giza ikifika saa 12, uongo kweli jamani? Tukahangaika, tukamwona Mheshimiwa Rais akiwa pale, tukafungiwa mataa Runguya mpaka ya kuruhusu magari. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Runguya oye! Nikawaambia hapa Na kuna watu Mheshimiwa Waziri walibisha, tuliwaambia watu hapa tunaanza kuweka lami kuanzia kituo cha afya kuja sokoni kumaliza huku, watu wakadhani siasa. Leo lami inawekwa haiwekwi? Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nikawaambia wana Rungwe, kelele kubwa zilikuwa hapa Rungwe kulilia kituo cha polisi hapa Rungwe. Tukaanza na kituo cha muda pale, askari mmoja wawili. Mimi nikiwa mbunge wenu kwenye kamati muhimu ya bunge, nikaomba kituo cha polisi kimejengwa kijajengwa? Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kituo kimekwisha, kinapendeza. Mwezi wa 8 ujao tunakuja kukizindua. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo lingine wana Rungwe, nimewaambia yajayo yanafurahisha. Tumeshaomba kujenga mahakama ya mwanzo Mtwango na fedha zinakwenda kutengwa. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa Mheshimiwa Waziri, mkisha kuwa na kituo cha afya bora, mmepiga lami kwenye kamji kenu, mna kituo cha polisi, mna mahakama, lakini kubwa kuliko yote, ninashukuru mwenyekiti wa halmashauri aliyepokea maelekezo yangu kwamba kituo kidogo cha huduma za halmashauri kirejee hapa Mtwango. Pigeni makofi mengi. Mtwango oye! Sasa akija mtu hapa Mtwango akasema swali si kilikwenda, mimi nadhani anakuwa na sababu zake binafsi. Rungwe oye! Anakuwa na sababu zake binafsi, lakini kama ni kazi yevandi ifanya. Pigeni makofi mengi sana. Mtwango oye! Labda kama mnataka chawa Mtwango semeni, kwa sababu hata mbunge mliyenichagua mwaka jana hapa, mliponipa kura wana Rungwe, nimeenda bungeni, wabunge zaidi ya 400 wa Tanzania wamenichagua mimi ndugu yenu kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria, nasimamia wizara 5 za serikali. Wana Mtwango, ninatosha ama sitoshi? Kwa sababu mngeweza kunichagua mbunge mwenye sifa za kuishia barabara hapo njiani. Hapo uongo jamani? Jamani, hiyo si kweli? Sasa mmenipa kura za heshima, nimeenda bungeni na serikali imenitambua, nipigeni makofi wana Rungwe. Baba mchungaji, kuna mle makofi ya kudai wao hawapigi. Rungwe oye! Maana wenye wivu wako wengi. Rungwe safi! Rungwe oye! Kwa ndugu zangu wana Rungwe, ninawaambia haya ili mtembee kifua mbele kwamba katika majimbo mliopeleka wabunge bora Rungwe mmo, jipigieni makofi wana Rungwe. Sasa nyinyi mna wasiwasi gani? Mmechagua diwani hapa ana sifa za kutosha, ameingia kwenye kamati ya fedha, jipigieni makofi Rungwe. Kwa hiyo hata usiku ukilala huna sababu ya kushtuka shtuka. Rungwe oye! Rungwe safi! Piga makofi kwa serikali. Na ndugu zangu wana Rungwe, nataka niwahakikishie, nataka niwaambie wana Rungwe, tumekubaliana miaka 5 hii ya pili mliotupa, tunakwenda kufanya kazi, tunakwenda kufanya kazi kwa niaba yenu, tunakwenda kupigania mambo ya Rungwe na mambo ya Mtwango na jimbo zima la Lupembe. Umeona hapa kwenye taarifa, mwenyekiti wa halmashauri, mimi nimezunguka jimbo hili lote hili, kata au kijiji kilichopata fedha nyingi sana za halmashauri hazizidi milioni 60. Hapa Rungwe, ili mjue watu wanavyotenda haki, hapa Rungwe kwa sababu mko wengi, mmepata milioni 202, jipigieni makofi kwenye mikopo ya halmashauri. Sasa ukizungumza haki, unazungumza haki gani? Rungwe oye! O ndugu zangu wana Rungwe, nataka niwaambie tufanye kazi, tushirikiane, tupeleke maendeleo mbele. Rungwe oye! Mimi mbunge Mheshimiwa Zuru, Mheshimiwa madiwani na mwenyekiti wa halmashauri, wote sisi kazi yetu ni moja, tumeungana kufanya kazi ya wananchi, na nyinyi unganeni mtuunge mkono. Mtwango oye!